Mtazamaji wa KBI TV Online, leo tupo maeneo ya Itumbili wilayani Magu ambapo kuna tukio la tanzia, tukio la kusikitisha limetokea maeneo haya ambapo ni vifo vya watu wawili kwa siku moja, ambapo mtoto na baba wamefariki siku moja katika mtaa huu wa Itumbili, kata ya Magu mjini. Sisi kama TV Online, KBI TV Online tumefika hapa moja kwa moja kukuletea nini chanzo cha msiba mpaka watu wote wawili wakafariki. Kana sisi tuweze kujua ukweli, lakini kama KBI TV Online tunapenda kuwapa ndugu pole, ndugu, marafiki na jamaa kwa tukio ambalo limewakuta leo, na Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi.
Asante, pole na
Haya, pole sana na
Asante.
Mama, pole na
Asante, pole na wewe pia.
Shukuru sana, poleni sana.
Asante na pia.
Baba, kwanza shikamoo.
Marahaba mama, habari zaidi?
Salama, pole na msiba.
Namshukuru Mungu mama.
Yo, wanataka tu, kwanza tukuulize Francis, tumeambiwa alikuwa anasumbuliwa na tezi dume. Wewe kama wewe ulivyopata taarifa za watu wawili, ulikuwa wapi kwanza na umechukuliaje huu msiba?
Mimi nilikuwa maeneo ya Isandula. Nimekuja kupigiwa tu taarifa ya msiba, nikabaki na shangaa na kusikitika kukuta watu wawili wote wamefariki, baba na mtoto. Yani imeniuma mno.
Aisee, pole sana. Kazi yake Mungu tunaweza kusema kuwa haina makosa.
Kweli.
Poleni na
Asante, pole na wewe ya kuumia.
Asante mama. Tunataka kujua chanzo cha msiba kwanza, msiba ulitokea lini?
Msiba ulitokea Jumanne.
Jumanne, mida gani?
Msiba, Francis ni kakaangu mtoto wa mama mkubwa, alifariki mida ya saa 3 asubuhi. Mzee naye walipotoka kule hospitali kuja hapa nyumbani, baada ya kuona watu wamejaa nyumbani, akapata mshtuko kwenye saa 11 hivi jioni, naye akawa amefariki ghafla.
Aisee, poleni sana kwa tukio hilo lililotokea siku moja kwa kupotezwa wapendwa.
Asante.
Nyuma kidogo, Francis, watu wanataka kujua labda Francis alikuwa ni nani?
Francis alikuwa ni mfanyakazi wa jeshi la polisi, alikuwa ameshastaafu. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la tezi dume.
Kwa hiyo mpaka mauti. Ndugu mtazamaji wa KBI TV Online, mama anasema Francis Masala alikuwa ni mfanyakazi wa jeshi la polisi na kifo chake kimesababishwa na tezi dume. Mama, pole sana.
Asante.
Msiba utokea saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi.
Na mzee ilikuwa kwaje?
Mzee alikuwa na hilo hilo tatizo la tezi dume, naye alikuwa hapa nyumbani akitibiwa na kijana wake. Yeye sasa baada ya kusikia mwanaye amefariki, naye akapata mshtuko, akafariki ghafla jioni saa 11.
Sisi kama KBI TV tunapenda kutoa pole kwa ndugu, rafiki na jamaa wote ambao wameguswa na msiba huu. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha ambapo baba na mtoto wamefariki siku moja hapa wilayani Magu, kata ya Itumbili. Mama, asante sana.
Asante.
Poleni na msiba.
Asante.
Baba, shikamoo. Salama. Huyu ni mzee maarufu sana hapa Magu kama tunavyomwelewa, anaitwa Mzee Gululu, si ndio?
Naam.
Sawa baba. Baba, labda niulize kitu kidogo, umemfahamu vipi mzee Benedicto?
Benedikti mimi namfahamu, alikuwa askari mstaafu, anaishi hapa mjini. Historia fupi ndo nafahamu.
Okay. Ulishawahi kuonana naye kabla ya kifo mauti hayajamkuta?
Siku nyingi, kwa mwaka huo sikuwa sijaona naye.
Si tuko tuseme asante kwa uwepo wako hapa leo.
Amina, nashukuru sana.
Poleni sana na msiba.
Na wewe ubarikiwe.
Na baba, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Pole na msiba.
Asante, na wewe pole.
Baba, unaweza kutuambia vizuri labda hawa watu wawili walio Mungu aliowachukua unawafahamu vipi?
Mimi yule mzee ambaye Bernardo Masala ni kaka yangu.
Yako kabisa kabisa.
Sio kaka yangu kabisa. Kaka yangu niko namfuata mimi, walioa mji mmoja na marehemu Masara, walioa sehemu za Irumia Masanza. Huyu hapa ni mke wa kaka yangu ambaye naye huyu marehemu Masara ni shemeji yake. Mimi niko hapa kama Masara ni kaka yangu kwa sababu walikuwa wameoa mji mmoja na kaka yangu. Alafu Francis Masara ni mtoto wangu ambaye ni mtoto ni wa shemeji yangu.
Sawa baba, labda kabla mauti hayajawakuta watu wawili hawa kwa siku moja, ulishawahi kukutana nao?
Niliwahi kukutana nao. Kwa mfano Francis Masara alikuwa askari wa polisi na mimi nilikuwa askari wa polisi. Alafu ni mtoto wangu, nilikuwa nikija Magu huko nakutana naye, tunaongea naye. Siku moja akanileta miaka nyuma, akanileta mpaka nyumbani kwake alipojenga hapo.
Watu watazamaji wa KBI TV Online walipenda kujua labda watu labda unakumbuka kwa kitu gani kutoka kwa watu hao wawili, labda upendo, umoja, ushirikiano, kwa ushauri, vyovyote tu unaweza ukatuambia.
Huyu nani Benedicto, yeye hapa alipokuwa anakaa kwa mtoto wake, yeye maskani kwake alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Shigala. Sasa hapa alipokuwa anakuja hapa kwa mtoto wake mwanaye, alikuwa anaishi naye hapa kwa muda mrefu, akija hapa anakaa muda mrefu. Huyu mtoto wake Francis ndio alikuwa anamtegemea sana.
Baba, sisi kama KBI TV tunapenda kutoa pole kwa familia yenu. Msiba huu umetugusa sana sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa KBI TV Online, tupo hapa katika eneo la msiba na hapa nimekutana na watu wa karibu wa familia watatu. Baba, kwanza shikamoo.
Marhaba, jambo.
Pole na msiba.
Tumeshapoa.
Baba, shikamoo.
Marhaba mama yangu.
Salama, pole na
Asante, nashukuru.
Naambiwa wewe ndio mwenyekiti wa tukio hili ambalo limetokea.
Ni katibu wa
Sawa, unaweza ukatueleza kuwa labda msiba umeupokeaje msiba?
Huu msiba nimeupokea kwa kushtukiza, kwa sababu ni tukio ambalo kwa kweli sio la kawaida, ila kwa mapenzi ya Mungu basi inabidi tukubali. Mtoto amekufa asubuhi na alikuwa anamuuguza baba yake nyumbani kwake, halafu baada ya saa 12 jioni ya machweo, baba aliyekuwa anauguzwa na huyu mtoto pia ambaye alikuwa anaumwa akapata mshtuko akafa. Kwa hiyo mochwale tukapeleka watu wawili, mtoto na baba, kwa wakati mmoja ndani ya masaa 12. Kwa hiyo ni kweli kwamba ni tukio lilikuwa la ajabu na la kusikitisha. Si mimi tu, ni jamii nzima ya inayozunguka Magu, na kwa yeyote yule anayelisikia tukio hili kwa kweli anasikitika na anaona ni kitu ambacho kwa kweli kimetokea labda baada ya miaka mingi sana. Ndiyo mama.
Sawa baba, sisi kama KBI TV Online tunapenda kutoa pole kwenu, kwa ndugu na jamaa. Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Poleni sana.
Asante sana mama kwa hali hiyo, tumefarijika na tumefarijika kwa kweli sana. Ni muda mfupi tumetoka kwenye kuwasindikiza wenzetu, tumemaliza. Watu tuliokuwa tunategemea wamekuwa zaidi ya mara tatu. Kwa kweli ilikuwa ni hali ambayo ni ya kusikitisha kwa kila mmoja. Na tumepata wageni mbalimbali kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka sehemu mbalimbali. Tumekuwa nao tangu msiba tarehe 11 mpaka hivi leo. Kwa hiyo tunashukuru hata ninyi mmeungana na wageni wetu mbalimbali waliotoka sehemu mbalimbali, basi tunashukuru sana.
Asante mtazamaji wa KBI TV Online. Katibu wa msiba amesema kwamba ni robo tatu ya watu ambao wamefika hapa. Ni jambo ambalo halikutarajiwa kabisa kutokea, kwa sababu tu kila mtu ameguswa kwa namna yake, kwa sababu watu wawili kufariki siku moja ni jambo la kusikitisha sana, japokuwa kazi ya Mungu haina makosa na wote wanatoka katika familia moja. Tuombe tu Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha mahala pema peponi. Baba, pole sana, Mwenyezi Mungu akutie nguvu.
Asante sana.
Na hapa nipo na kaka wa marehemu. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, pole sana.
Asante, nashukuru.
Pole. Unaweza kutuambia mzee Francisco amefariki akiwa na umri wa miaka mingapi?
Mzee Francis amefariki akiwa na umri wa miaka 57.
57, mzee Benedikti. Lakini pia mtoto wake Francis amefariki akiwa na miaka mingapi?
Samani, rekebisha pa.
Sawa.
Amefariki akiwa na miaka 57. Mzee amefariki akiwa na miaka 86.
Ndiyo, mtazamaji wa KBI TV Online, kama unavyo amesema kaka wa marehemu kwamba mtoto amefariki akiwa na miaka 57, lakini baba yake amefariki akiwa na miaka
86.
Mwenyezi Mungu awapumzishe mahala pema peponi. Hebu tuambie, ule baba kaka yako amekuachia usia gani wewe kama kaka wa familia?
Kakaangu ameniachia usia kwamba katika jamii kwanza tuishi kwa upendano na kushirikiana na jamii, kwa sababu hata anapougua alikuwa anasihi kwamba tushirikiane, tuwe na upendo, tuwe na amani. Ndio maana unaona jamii hapa imejaa kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kakaangu na jamii. Ameishi na jamii ni vizuri sana.
KBI Online TV inakupa fursa yako wewe kama kaka wa familia kutoa shukrani zako za dhati kwa watu ambao wamefika hapa leo. Labda utoe shukrani zako za dhati kwa watu waliojitolea kwa hali na mali mpaka kufanikiwa tukio hili la leo kwenda kuwapumzisha kwa amani kaka yako pamoja na mtoto wako.
Asante sana. Kwanza mimi nashukuru jamii ya Wanamagu. Kwanza ushirikiano uliotokea wakati hawa wanaugua, kuanzia mke, familia, ndugu, jamaa, wananzengo, kwa kweli wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana mpaka dakika hizi ambazo tumemaliza mazishi. Kwa hiyo mimi nashukuru chama, serikali, viongozi, watu wa dini wote kwa kweli wametuunga mkono kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana. Sisi kama KBI TV Online tumeguswa na msiba huu na tunapenda kutoa pole kwa niaba ya wenzangu wote, timu nzima ya KBI TV Online. Poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana.
Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu.
Asante sana.
KBI TV Online, na hapa tupo na mke wa marehemu Francis Masala ambaye ametangulia mbele za haki tarehe 11 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2019. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, pole sana.
Asante.
Sisi kama KBI TV Online tumeguswa sana na huu msiba uliotokea kwa siku moja kupoteza wapendwa wako wawili. Unaweza, watu wengi walikuwa wanajiuliza Francis Masala ni nani? We kama mkewe unaweza ukatuelezea kwa kifupi tu tukamjua.
Francis Masala alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ila alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kushirikiana na wanajamii, na pia alikuwa yuko kwenye mambo ya siasa. Alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kwa kupitia tiketi ya wazazi.
Mama, watu wengi wanajiuliza Francis Masala alisumbuliwa na ugonjwa gani mpaka mauti akamfika?
Francis Masala ameugua kwa kipindi kirefu. Alikuwa na tatizo la tezi dume, ndo hasa limeleta tatizo hilo mpaka amepata mauti.
Watu wanajiuliza mauti yake yalitokea lini?
Alikufa siku ya tarehe 11 muda wa saa 1 asubuhi.
Sawa, baada ya mumeo kufariki, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. La je, baba mkwe wako alikuwa pia naye ni mgonjwa?
Mkwe naye pia alikuwa ni mgonjwa siku nyingi tu.
Pole sana. Kwa hiyo ulikuwa unauguza watu wawili wakiwa wanaumwa, mtu we mmoja peke yake?
Pia alikuwa anasaidiana na familia.
Ilikuwa inakusaidia. Pole sana. Labda unaweza ukatuambia mumeo amekuachia wosia gani ambao mpaka leo utakao kuutumia katika maisha yako yaliyobaki hapa duniani?
Mume wangu aliniachia usia siku za nyuma kwamba nipende watu wote na niwe na ushirikiano na jamii Nizunguka.
Mama, pole sana. Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu.
Amina.
Mtazamaji wa KBI TV Online, alikiwa ni mke wa marehemu Francis Masala. Tumefika hapa na ametupa ushirikiano wa kuongea naye. Sisi kama KBI TV Online tunapenda kutoa pole kwako mama na familia yako na mtu yoyote aliyoguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana mama.
Amina.
Na hapa nipo na mtoto wa marehemu binti Paul. Baba yako amefariki, ni kazi ya Mungu, haina makosa. Lakini wewe kama mtoto tungependa tu kujua, kabla ya kifo akijamkuta baba yako ulishawahi kuonana naye?
Ndio.
Ndio. Na utakumbuka kitu gani kutoka kwa baba yako?
Baba alikuwa mtu wa kujitolea, alikuwa mtu wa kusaidia sana watu.
Okay, ni usia gani baba yako aliokuachia ambao utautekeleza katika maisha yako yaliyobaki hapa duniani?
Tupendane tu na tuwe pamoja, familia isisambaratike.
Sisi tunapenda kutoa pole kwako na familia yako. Pole sana, Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu.
Asante.
Asante nawe pia. Mtazamaji wa KBI TV Online, hapa nipo na mtoto wa mzee Masala, atatueleza. Mama, dada, shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi?
Salama, pole na msiba.
Asante, nashukuru.
Umefiwa na baba yako mzazi, lakini tunaweza kusema jambo la Mungu halina makosa. Watu wangependa kumjua mzee Masala ni nani? Hebu muelezee kiufupi.
Mzee Masala ni babangu mzazi.
Sawa, babako, kifo hiki ulikipokea ulikuwa wapi?
Kifo hiki nilikipokea, kwanza kifo cha baba cha kaka yangu nilikipokea nikiwa nyumbani asubuhi, nyumbani kwangu. Ila kifo cha babangu mzazi nilikishuhudia mimi mwenyewe nikiwa hapa hapa nyumbani kwa kaka yangu. Baada ya kupata taarifa kwamba kaka yangu amefariki, asubuhi hiyo nikawa nimekuja, tumeshinda hapa, tukawa na kikao kuhusu kujadili kwamba tufanyeje kuhusu msiba wa kaka, kuhusu mazishi. Tuko kwenye kikao hicho, ikatokea ghafla baba akawa amenania akawa ame, yani akawa alikuwa amekaa tu, tukashangaa tu nani mjukuu mmoja katoka kwenye kikao kaenda kwenye maji ndani, anatoka ndo anaona babu yake miguu ameinyosha, ndo kukaa kumwangalia akakuta ametulia tu, ndo akaja kunishtua mimi, akaniita njoo muangalie babu. Na mimi kuja ndo nikashangaa namkuta baba amekauka hivyo, nikaanza kumpiga piga hapo, mimi nikawa najua labda amezimia, kumbe ndo akawa amenani, akawa amefariki.
Pole sana na msiba. Labda watazamaji wa KBI TV Online wangependa kujua baba yako utamkumbuka kwa kipi?
Yaani babangu nitamkumbuka kwa mengi, nitamkumbuka kwa mengi sana. Tukiangalia mimi ndo mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Masala, na kwa tukio lililotupata hili, yani wametuachia ni historia kwa kweli, kitu ambacho hakiwezi kusahaulika kizazi hadi kizazi. Yani unashindwa kwamba uelezeje.
Kwa kweli kuelezea kwa wakati huu, kwa sababu bado jambo zito liko moyoni. Sisi tupende tu kukupa pole.
Asante.
Haya, Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Haya, mtazamaji wa KBI TV Online, bado nipo na watoto wa marehemu. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Pole na msiba. Haya bwana, kifo kabla hakijatokea mauti hajamkuta baba, ulikuwepo hapa au ulikuwepo wapi?
Mimi sikukuwepo hapa, nilikuwa nipo Dar es Salaam, ndio nyumbani napoishi. Ndio nikapata taarifa ya kwanza asubuhi, niko kazini. Asubuhi saa 2 niko kazini, nikapigiwa simu nikaambiwa kakaangu Francis amefariki, ambaye alikuwa ni mgonjwa siku nyingi.
Baadaye nilirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikaanza maandalizi ya kuandaa usafiri asubuhi hiyo hiyo, nitafute tiketi niweze kusafiri kuja huku Mwanza nyumbani. Niliendelea na maandalizi ya safari na majirani zangu wanajumuiya walikuja kunifariji. Ndipo ilipofika jioni saa 12 tena ndipo nikapigiwa tena simu na wifi yangu ambaye anaishi naye Mbagala huko kwa Dar es Salaam, akaniambia kwamba baba pia naye amefariki. Kwa kweli ni jambo lilikuwa la kushtua kidogo, lakini baadaye nilisali nikapata nguvu. Kwa nguvu ya Mungu nikawa jasiri kwa nguvu ya Mungu, ilikuwa sio nguvu yangu. Mungu alinitia nguvu na mpaka sasa hivi anaendelea kunitia nguvu. Nimeweza kupokea na tumeweza kuwazika salama, tumemaliza salama.
Sawa. Tungependa kujua mzee Masara ameacha jumla ya watoto wangapi?
Jumla sisi tulizaliwa watoto 9 na dada yetu wa kwanza alishatangulia kwa muda mrefu kidogo mwaka 93, na mpaka sasa tena kaka yetu naye pia miongoni mwa wale watoto ambao ni 9. Tuko jumla watoto 9.
Wawili wameshatangulia mbele za haki, mmebakia watoto 7. Na yeye ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa 5.
5. Una muda gani hujakutana na marehemu baba yako?
Mwezi Disemba mwaka jana nilikuja huku kuwasalimia baba akiwa nimeshapata taarifa kwamba alikuwa ameshakuwa mgonjwa tayari. Nilikuja kwa ajili ya kumsalimia, na pia kaka naye alikuwa anaumwa lakini alikuwa sio serious. Niliwakuta wana nafuu wako hapa hapa nyumbani.
Wewe kama mtoto wa 5 wa familia, tungependa labda utuambie unatoa shukrani zako kwa watu ambao wamefanikisha huu msiba. Ni wakati wako sasa wa kuwashukuru wale wote waliojitolea kwa hali na mali mpaka baba na kaka yako wamepumzika kwa amani.
Nawashukuru watu wote tuliokuwa pamoja nao kuanzia kule Dar es Salaam, walionisapoti kupata nauli ya kusafiri kuja huku Mwanza, na majirani zangu wote waliojiunga nami pamoja na nikafika huku Mwanza. Tumeona watu wote tumeshirikiana nzengo, pia na waumini wote wa kanisa la Katoliki hapa parokia Magu, pia na ndugu wengi kwa ujumla, ndugu zetu na marafiki zetu wote tumeshirikiana vizuri. Natoa shukrani zangu nyingi sana. Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Sisi kama KBI TV Online tunapenda kuwapa pole. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Dada,
asante, nashukuru, asante.
Poleni sana. Wa KBI TV Online, na hapa nipo na mtoto wa marehemu Mzee Masara. Pole na
Nashukuru sana.
Umepokeaje msiba?
Msiba inabidi tupokee, ila kwa kawaida ni hali ngumu sana. Kwa sababu kwa mfano mimi nikiwa nakuja kwa ajili ya msiba wa kakaangu, yani kabla sijafika napata tena taarifa kwamba baba naye amefariki. Hebu vuta picha, ni mazingira gani ambayo unaweza kanani au ni hali gani ambayo inaweza ikakutokea.
Watu wangependa kuelewa, watazamaji, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa katika familia ya Bwana Francis Masara?
Mimi Francis ni kakaangu, sio babangu. Francis ni katika familia yetu ni mtoto wa kwanza.
Pia ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa pili kutoka mwisho. Ni wa saba.
Mzee Benedicto Masara uliwahi kuonana naye kabla kifo hakijamkuta?
Wiki iliyopita tu niliomba ruhusa kazini nikaja huku kwa wiki moja. Nilikuwa hapa. Nilikuwa pamoja na kakaangu hospitali kwa muda wa siku kama 5 hivi. Na mpaka mwisho naondoka tuliagana vizuri, ingawa hali yake ilikuwa hairidhishi.
Watazamaji wanapenda kujua mzee wako alikuachia usia wowote, wewe kama mtoto wa familia, ni kitu gani ambacho utakikumbuka na kukienzi katika maisha yako yaliyobaki hapa duniani?
Kakaangu kiukweli hali yake ilikuwa kwenye userious kwa sababu hata kuongea tulikuwa hatusikilizani. Sauti inatoka lakini maneno kile anachokiongea yani Ukisikii ni nini. Lakini nakumbuka tu mara ya mwisho aliweza kuniandikia message kwamba maumivu anayoyapata, yani tuseme ni kama malipizi, yani Mungu anamfanyia malipizi. Kwa hiyo na aliniambia pia kwamba sidhani kama atatoka salama hospitali.
Aise, pole sana. Lakini pia baba unamkumbuka kwa usia upi mpaka amekufikisha hapo?
Baba naye kabla ya kuondoka tuliongea mengi tu na tukiwa tunacheka, na chumba chake kilikuwa ni hicho hapo. Unaona, tuliongea mengi tu na niliondoka yani tukiwa tunafurahi, na mpaka siku anakufa, kwa taarifa za waliokuwepo ni kwamba alikuwa tu mwenye furaha na ni ghafla tu alifariki. Sasa nafikiri ni sijui ni mshtuko wa msiba wa mwanaye, nafikiri ni hivyo.
Aise, sisi kama KBI TV Online tumeguswa na msiba huu, tunapenda kukupa pole wewe ndugu na jamaa, lakini pia Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu.
Nashukuru sana, na huu msiba ni kweli umegusa wengi wengi sana. Umegusa wengi na watu mbalimbali, yani ndugu wamehamasika kuja, unaona, kuwazika wapendwa wao.
Wewe kama mtoto wa marehemu, nikupe nafasi tu moja ya upendeleo, naomba utoe shukrani zako zozote kwa watu wote waliohusika na msiba huu.
Binafsi, yani tokea msiba umetokea, majirani wameweza kutusaidia yani kwa ukaribu sana. Alafu pia nitoe tu shukrani kwa wauguzi waliowahudumia hao wagonjwa, kakaangu na babangu, wauguzi na madaktari wa hospitali ya wilaya ya Magu, Bugando, pia Sekou Toure na wengine wote. Hasa pia mke wa kakaangu alikuwa kwenye kipindi kigumu sana, unaona, kumuuguza mume wake, na kweli alivumilia na alipata changamoto nyingi sana. Napenda pia kumshukuru kwa hilo.
Pole sana, Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki.
Nashukuru sana, amina.
Haya. KBI TV Online, na hapa nipo na mtoto wa marehemu. Dada, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Pole na
Asante.
Unaitwa wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa katika familia ya Mzee Masara Benedict?
Wa sita.
Sita. Msiba umekugusa vipi wewe kama mtoto wa familia? Maana ni tukio kidogo la kustukiza baba na mtoto kufariki kwa siku moja. Hebu tueleze kiufupi, watu walikuwa wanataka kumjua zaidi baba yako, labda Mzee Masara ni mtu gani? Alikuwa mtu gani marehemu? Samahani.
Mzee Masara alikuwa mzazi, baba mzazi. Alizaliwa na Masara kuanzia mwezi wa 8 2019. Kuugua kwake alianza kuugua kushindwa kukojoa, akaja hapa Magu ikashindikana, tukampeleka Bugando wakamtibu awamu ya kwanza, akaja akatulia kwa mtoto wake. Baada ya hapo tena alizidiwa, tukamrudisha Bugando akatibiwa, akarudi. Amekaa kama muda wa miezi 3, akaenda tena kutibiwa hapo Magu government, kidogo akawa amepata nafuu. Ndio amekaa, ndio mauti imemkuta hapo kwa ajili ya kushtukizwa na msiba wa mtoto wake wa kwanza kuzaa. Mtoto wake alikuwa anaumwa muda mrefu, lakini kwa mapokezi aliyokuwa nayo ya mtoto wake mpenzi, alikuwa amempokea mtoto wake kuwa mgonjwa huku na yeye akiumwa. Lakini siku kaka alipofariki ilikuwa alfajiri tarehe 11 saa 12 kuelekea kwenye saa 1:30 alipofariki. Tunaona baba alipozipokea hizo taarifa, tunaona uchungu ulimpata mkubwa. Baba alipatwa na mauti ghafla.
Mtazamaji wa KBI TV Online, nahisi maelezo yake yamejitosheleza kabisa na utakuwa umeelewa. Sisi kama KBI Online TV tunapenda kutoa pole kwako. Mwenyezi Mungu akupe nguvu kwa wakati huu mgumu.
Asante, nashukuru sana.
Asante pia. Mwenyeji ametusaidia sana sisi KBI TV Online, kazi yetu kuifanya kwa wepesi. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, mzima?
Mzima kabisa.
Moja.
Unaweza kutueleza msiba umeupokeaje?
Kwa kweli mimi niliupokea kwa majonzi makubwa mno. Maana pia ni ukizingatia aliyefariki ni babangu.
Alafu pia aliyefariki mwingine ni kakaangu.
Afundi kutoka wilayani Magu. Mimi anaitwa Kurwa bwana, Kurwa Mikoti, Kurwa fundi. Ukiwa na matatizo yote ya nguo zako huyu ndio rekebisho lako. Kurwa, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Pole na msiba.
Asante sana.
Hebu nieleze msiba umekugusa vipi wewe mpaka umefika huku?
Kiukweli huu msiba umenigusa sana, ukizingatia aliofariki mwingine ni babu, mwingine ni mjomba.
Wewe kama mjukuu, watu hebu tumueleze babu yako kidogo.
Kwa kweli babu alikuwa ni mtu wa mfano, kwa sababu alikuwa anaweza kusaidia watu. Ukienda na shida ukimweleza shida yako anakutatulia kwa upesi.
Mjomba wako pia
vile vile, na mjomba naye hakuwa na makuu na watu. Alikuwa ni mtu ambaye ni kwanza mchapakazi, pili alikuwa na ushirikiano na jamii.
Tukio hili umelipokea vipi na limekugusa vipi?
Tukio hili nimelipokea kwa majonzi na limeniumiza sana kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli nilipopata taarifa ni kweli
hizo fadhila zako. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha, lakini pia hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Leo ndio ilikuwa tamati ya watu hao wawili, baba na mtoto, kuzikwa siku moja, ambapo mtoto amekufa asubuhi saa 3 asubuhi tarehe 11 ya mwezi wa tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka 2019, na baba pia amekufa jioni ya saa 12 ya tarehe 11 hiyo hiyo ya mwezi wa 7 mwaka 2019. Sisi kama KBI TV Online tulikuwa hapa msibani moja kwa moja kukuletea tukio zima mwanzo mpaka mwisho. Niseme shukrani nzima kwa timu yote ya KBI TV Online. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenyezi Mungu awapumzishe mahali pema peponi. Amina. Alina lijai walina alhajun.